Mapumziko na tayari mgeni wetu asubuhi ya leo ameshafika hapa, David Kafulila, mbunge kutoka Kigoma Kusini kupitia chama cha NCCR Mageuzi, lakini pia akiwa ni waziri kivuli wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Karibu sana katika studio za Azam TV.
Asante sana.
David, tumeweza kuona kabisa katika maeneo mbalimbali ya dunia baadhi ya tafiti ambazo zimefanywa zimeonyesha Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza kwa kununua bidhaa feki. Katika hili hebu tuanze kwa kutazama sisi tunanunua feki au tunauziwa?
Yeah, kwanza niseme kwamba nashukuru kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kushiriki kipindi cha namna hii au chochote kile katika TV ya Azam kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nashukuru katika hilo kwa kunialika. Lakini la pili ni hili ambalo tunazungumzia la bidhaa feki. Mimi kama msemaji wa kambi ya upinzani kuhusiana na Wizara ya Viwanda na Biashara, moja ya maeneo ambayo tunahusika nayo ni shughuli nzima ya uagizaji na uingizaji wa bidhaa mbalimbali, bidhaa na huduma. Na mamlaka ambayo kimsingi inahusika na masuala haya ni TBS kwa upande mmoja, lakini TBS ya Tanzania ina mapungufu mengi, ukiachilia mbali tatizo zima la mfumo wenyewe wa nchi kama nchi, lakini taasisi yenyewe ya TBS ina mapungufu mengi. Zipo bidhaa ambazo ni feki ambazo zinaingia nchini, lakini zipo bidhaa ambazo ni feki zinatengenezwa ndani ya nchi. Sasa zote hizi ambazo zinaingia na ambazo zinatengenezwa ni mamlaka ya TBS ambayo inapaswa kuzisimamia, inapaswa kudhibiti haya mambo yasitokee. Na ni bahati mbaya tu kwamba tofauti na nchi kama ya Kenya kwenye bandari yake mamlaka ya mapato inafanya kazi pamoja na TV, inafanya kazi pamoja na shirika la viwango. Kwa hiyo mzigo hauruhusiwi kuingia nchini na mamlaka ya mapato mpaka uthibitishwe na shirika la viwango. Ni moja ya mambo ambayo nimekuwa nikisukuma mamlaka ya mapato Tanzania ikubali mamlaka ya viwango TBS wafanye nao kazi pamoja pale, ili kusudi mtu asikaguliwe tu kuhusiana na kodi alizozilipa, isipokuwa akaguliwe pia kuhusiana na ubora wa bidhaa ambayo anaingiza. Kwa hiyo ni moja ya jambo ambalo ni bahati mbaya tu kwamba mamlaka ya TRA wamekuwa wakisuasua hapa na pale, lakini so far tumekwisha kuisukuma. Waziri wa fedha ameahidi kwamba litafanyika hilo, lakini changamoto ni kwamba sioni sababu gani ya kwa nini linachelewa kufanyika, kwa sababu halina gharama yoyote ile kwa mamlaka ya TRA kuruhusu TBS iwe sehemu ya mfumo kwenye ukaguzi pale. Kwa hiyo hilo ni jambo moja kwa bidhaa ambazo zinaingia. Lakini changamoto ya pili katika bidhaa ambazo zinaingia ni urefu, ni eneo kubwa la Tanzania kuwa na mwanya wa kupita bila ukaguzi, kwa maana ya bandari bubu. Kwenye taarifa tuliopewa na vyombo vya dola kwenye mamlaka kwenye kamati ya uchumi, viwanda na biashara, inaelezwa kwamba kutokea Bagamoyo mpaka bandari ya Dar es Salaam ni kilomita 70, lakini kuna bandari bubu takriban 30. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kama urefu wa kilomita 70 kuna bandari bubu takriban 30, unaweza ukapata ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo kuna bidhaa nyingi sana ambazo zinaingia nchini hazipiti bandarini, hazipiti kwenye utaratibu, zinapita kwenye bandari bubu. Na ni bahati mbaya sana kwamba mamlaka za dola kwa maana ya jeshi, polisi wanafahamu tatizo hili. Sasa tatizo hili lina hasara za aina mbili, za aina tatu. Hasara ya kwanza ni kwamba bidhaa feki zinaingia, lakini pia hasara bidhaa feki kuna bidhaa ambazo zinaingia na kutoka bila kodi, achilia mbali ni feki au sio feki, lakini kuna tatizo la mapato makubwa ambayo yanapotea kwa bidhaa kuingia na kutoka bila kodi. Lakini tatizo la pili ni swala la usalama. Unapokuwa na maeneo makubwa kama hayo, hapo hatujazungumza kwenda huko Mtwara, hatujazungumza Kigoma, kuna urefu mkubwa sana ambao hauna uangalizi. Kwa hiyo kuna tatizo pia la usalama. Kuna tatizo hilo la bidhaa feki, kuna ukosefu wa mapato, lakini pia kuna issue ya usalama. Kwa hiyo niseme tu ni kama vile tuna miaka zaidi ya nusu karne tangu tujipatie uhuru, lakini bado hatujaweza kutawala nchi yetu, kwa sababu unapozungumza kwamba unatawala nyumba yako ni pamoja na uwezo wa kuzuia mtu asiingie ndani ya nyumba yako bila utaratibu. Sasa sisi bado ni taifa ambalo mtu anaweza akaingia, anaweza akatoka katika mazingira kama hayo, ni hatari sana. Lakini nikija kwenye tatizo hili la bidhaa feki, kuna mambo mengine ambayo yanafanywa nje ya TBS. Kuna mambo ambayo yanafanywa na mamlaka zingine za serikali ambazo kimsingi sio TBS. Kwa mfano tunapozungumza mambo ya mabehewa kuja substandard, sio TBS tena ambao unaweza kaangalia hayo mambo, ni mamlaka zenyewe kwa maana ya wizara husika ndio inaweza ikafanya utaratibu wa kuzingatia hivyo vigezo. Kuna swala zima la rushwa ni sababu kubwa sana, na mimi nimezungumza kwenye bunge lililokwisha na hili bunge kuhusiana na skendo ya uingizwaji wa mabati feki takriban bandari 100,000. Kuna kampuni moja inaitwa The East African Unimetals imeingiza zaidi ya bandari 100,000 mabati feki. TBS wamekamata mabati yale takriban bandari 15,000, wakasil kwamba mabati yasitoke. Leo tunakwenda karibuni mwezi wa pili. Utaratibu wa kawaida ni kwamba bidhaa feki ikikamatwa inapaswa kuchomwa moto, ndio utaratibu wa kawaida. Na nimekuwa nikitolea mfano mzuri tu ambao ni mamlaka hii ya michezo ya kubahatisha. Mara kadhaa nafikiri mmeonyesha huyu Tarimba ambaye ni mkurugenzi wa bodi ya michezo ya kubahatisha amekamata mashine feki mara kadhaa na zinachomwa moto kwenye TV zinaonyeshwa. Sasa kwa nini bidhaa feki kama hizi zaidi ya bandari 100,000 ni mabilioni ya shilingi, pamekuwa na kigugumizi kikubwa kuchukua hatua za aina hiyo? Waziri Kigoda ambaye ni waziri wa viwanda na biashara, nimemsema ndani ya bunge kwenye hotuba yangu, nimemsema kwenye miongozo ya spika, kuna kigugumizi kwa sababu huyu ni mfanyabiashara mkubwa. Hii ni jambo ambalo linahusu mabilioni ya shilingi. Kwa hiyo ni kama vile ameweka serikali mfukoni kiasi kwamba inashindwa kuchukua hatua katika mazingira kama hayo.
TBS katika wiki ya utumishi wa umma wao walizungumza kwamba kinachowakwamisha ni rasilimali watu. Lakini kwa sasa tayari wameshaajiri watu takriban 430 ambao watawaweka karibu nchi nzima. Tunazo hizi taasisi zingine pia, vipi katika wale watu ambao wanahusika na kuweza kumlinda mlaji, wao wanakuwa wako wapi ama makali yao yako kwa kiasi gani?
Kwanza niseme tu kwamba excuse ya TBS kwamba ni watumishi ni upande mmoja ni sahihi, lakini upande mwingine haina usahihi katika tatizo hili. Ni kweli kwamba kuna nchi ndogo kama za Rwanda zina wafanyakazi wengi wa shirika la viwango kuliko Tanzania, na wakati Tanzania ina ukubwa wa Tanzania ni kilomita za mraba 945,000, na wakati Rwanda ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,000. Rwanda ni hata mkoa wa Kagera peke yake una kilomita za mraba 39,000. Kwa hiyo Rwanda inaingia mara 1.5 kwenye mkoa wa Kagera, lakini inafanya kazi wengi wa kudhibiti viwango kuliko nchi ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza kupata picha ya tatizo hilo ambalo TBS wanalisema. Kwa upande mmoja wako sahihi, lakini kwa upande mwingine nimekuwa nikiwapinga kwa misingi ya kwamba hata hao wachache ilionao wanapokamata matatizo kama haya kwa sababu ya rushwa wachukui hatua. Nimekupa mfano huo wa kampuni ya East African Unimetal, mabati yamekamatwa, mbona hayachomi? Na yenyewe wanasubiri wafanyakazi waongezwe ili kuchoma mabati kama hayo. Kwa hiyo niseme tu kwamba TBS wana tatizo la msingi la rushwa. Kuna tatizo very serious, na kama rushwa haitatatuliwa pale, wafanyakazi wataongezwa kwa ajili ya kutanua tu ulaji, kwa sababu kama mko wachache na hao wachache kidogo mnachokikamata hamchukui hatua. Huo wingi ambao mnauhitaji, mnahitaji wingi ili mbadilishe nini ambacho hamwezi mkifanya hata nyinyi wachache katika hayo machache ambayo mmeyakamata. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa la TBS ni rushwa kubwa kabisa yani, na kuna kuingiliwa na baadhi ya mamlaka zingine za kutoka juu. Tatizo la wafanyakazi ni kweli, lakini tatizo la rushwa ni zaidi ya hapo.